Naam, bodi ya usajili wa mawakala wa majengo ya kupangisha au kukodi inataka mswada wa udhibiti wa majengo ya 2022 urekebishwe. Mswada huo ambao Chesang unanuia kulainisha sekta hiyo inayokabiliwa na watapeli. Chini ya udhibiti huo, mawakala wa majengo ya kupangisha watahitajika kutowezesha uuzaji au ukodishaji wa sehemu yoyote ya ardhi, ghorofa au jengo katika mradi wa majengo ya kupangisha ambao haujasajiliwa kwa mujibu wa mswada huo. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani ana taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Takriban wiki mbili baada ya mswada wa udhibiti wa majengo ya kupangisha ya mwaka 2023 kuchapishwa katika gazeti la Kenya, bodi ya usajili wa mawakala wa majengo ya kupangisha imejitokeza hadharani ikitaka mswada huo uundwe upya. Kulingana na mwenyekiti wa bodi hiyo Eunice Macharia, bodi hiyo haikushirikishwa vyovyote wakati wa kutayarisha mswada huo.
There is potential for inefficiency in jointly regulating the real estate agents and property developers. The process of regulating the two calls for different processes and consideration, and imposing a one-size-fits-all regulatory framework will terribly fail. The board therefore strongly recommends that the proposed bill should be redrafted to concentrate on regulating developers and land buying companies, and the regulation of the professional real estate agent should remain as currently contained in the Estate Agents Act, Cap 533.
Hata hivyo, bodi hiyo imekashifu vikali pendekezo la kudhibiti wataalamu wa mawakala wa majengo ya kupangisha pamoja na kampuni za ununuzi wa ardhi.
Regulating professionals have to be done by other professionals, because how will you know as a non-professional when you have brought a case of misconduct? How will you be able to take that professional through a disciplinary process?
Mswada huo ambao unafadhiliwa na seneta wa Trans Nzoia Allan Chesang unanuia kulainisha sekta hiyo inayokabiliwa na watu wasio waaminifu. Chini ya mswada huo, mawakala wa majengo ya kupangisha watatakiwa kutowezesha uuzaji au upangishaji wa sehemu yoyote ya ardhi, ghorofa au jengo katika mradi wa majengo ya kupangisha ambao haujasajiliwa.
Kwa vile imepropose kwamba estate agent na huyo developer wakuwe wanaregulatiwa kwa bill moja, hiyo sio sawa. Juu estate agency ni profession. Ni profession ya kwamba mwenye anafanya estate agency anaenda shule kusomea hii kazi ya estate agency. Developer anahitaji tu pesa. Akiwa na pesa atapata shamba, anunue, agawe, auze.
Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.